Harakati za Bongo.
Mambo vipi? Hapa ni HZB TV, sehemu ambayo unapata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali. Kama una kumbukumbu nzuri, tunaweza kumuona mwanadada Gigy Money pamoja na Amber Lulu wakitokea kwenye video vixen na baadaye kufanya muziki na kufanya vizuri. Lakini raundi hii hapa ni mwanadada Zee pia ameingia kwenye muziki kutokea kule kule ambako wao walitokea na ameachia track moja kutokea kwetu studio. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah, niko fresh.
Hebu kwanza niambie ilikuwaje ukatoka kwenye video vixen na kuingia kwenye muziki?
Muziki ulikuwepo tokea enzi hizo, yani nilikuwa naishi na ndoto zangu, ila sio tu nimetoka kwenye video vixen nimekuja kwenye video, hapana, nilikuwa naishi na ndoto zangu.
Okay. Na kitu gani ambacho ulianza kukifanya? Maana harakati za kuimba hazikuwa sana, ulianza kuonekana kwenye video.
Kabla ya video nilianza kuwa tu modo wa kuonyesha nguo. Baadaye nikapata chance na mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana yani nilikuwa napenda sana kufanya video. Nilipotoka kwenye modo wa kuonyesha nguo nikaja kwenye video vixen. Yeah.
Na ilikuwaje kukutana na Msafiri na kufanya naye kazi?
Ilikuwa ni moja ya kazi, nilipigiwa tu simu. Tena sikupigiwa na Msafiri, nilipigiwa na mtu anaitwa Ziko. Ndio siku ya kwanza kupigiwa simu hivyo, nikaenda kufanya kazi. Heshima yangu ndio ilinifanya nizidi kufanya kazi naye yeye sana.
Na ilikuwaje akagundua sasa kipaji chako cha kufanya muziki, yani kuimba?
Ni mimi mwenyewe. Hiyo siku nilikuwa nimerekodi studio, nilirekodi kama nyimbo mbili tatu hivi, lakini moja ambayo nikasema hii, na nilikuwa natamani siku zote kufanya naye kazi, nilikuwa natamani yeye ndio awe manager kwa sababu nimeishi naye muda mrefu. Hiyo siku nikafika pale studio kwetu studio na nyimbo yangu moja ambayo najua hii nikimsikilizisha maybe nikimshawishi kwamba naomba ni unimanage ataelewa. Na kweli nikafika nayo pale nyimbo yangu nikamsikilizisha, hakuamini, na ilikuwa siri yangu, sikuwahi kumwambia kama naimba au vipi, ila alikuwa anajua tu ni video vixen hivyo, ila nilimsikilizisha akaelewa, akaipenda, hakuamini. Lakini baadaye kadri siku ninavyomzidisha kumsikilizisha nyimbo alikuwa anaelewa kwamba kweli huyu ana kitu.
Na sasa makubaliano ya kufanya kazi yakoje?
Niko chini ya Kwetu Studio. Yeah.
Kwa kuna mikataba ambayo imesainiwa?
Mikataba ipo, yes.
Mbona kama unavyojibu yani kama hamna kitu.
Yani mimi no, mimi ni mmoja wa familia yao. Tokea kipindi hicho nimeanza mpaka sasa hivi ni mmoja wa familia, yani ni mmoja wa familia yao pale. Kwa hiyo ni mkataba tosha kwangu. So lazima nichukue karatasi niandike. Hata akiongea tu bwana wewe tunakusimamia, ni sawa, mimi niko chini yao.
Okay, sasa hivi sasa umeshaingia kwenye muziki rasmi na una ngoma moja tayari inafanya vizuri. Ile ngoma kwanza ameandika nani?
Ile ngoma tulikuwa kama watatu hivi tuko studio. Mimi, Paradise, Samtimba pamoja na producer anaitwa J Drama. Yeah, ila Samtimba ndo ametoa vitu vingi sana kwenye ile nyimbo.
Watu wote hao mmechangia.
Yeah, ilikuwa studio, yani mzuka umekuja ile, unajua yani mzuka wa studio ukija kila mmoja anatamani atoe la kwake. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo, lakini main alikuwa ni Samtimba pamoja na J Drama. Yani naona ni wote tu, ni wote tu.
Kwenye muziki wanadada wengi wanakuwaga na changamoto, wana changamoto zao kwenye muziki na ndio maana hata wengine hatuwaoni wakifika mbali. Kwa upande wako kuna changamoto zozote ambazo tayari umeshaanza kuzipata kwa hii kazi moja tayari ambayo ushaitoa?
Kwa sasa hivi changamoto tu yani kuchekwa tu, yani sijapata changamoto kubwa sana kwa sababu ndio kwanza naanza, ila naona kuchekwa, kutukanwa Instagram umepost, huyu anaimba nini, si bora tu aendelee na mavideo yake, si bora tu, yani vipo maneno ya watu ndio yanaanza, ila changamoto ni matusi tu labda kwa sasa hivi. Ya
We ni mwanadada ambaye umetokea kwenye kuonekana kwenye video za wasanii wengine. Wengine pia walitokea huko wanaofanya muziki sasa hivi kama Gigy Money pamoja na Amber Lulu. Lakini vitu vyao, nikisema vitu vyao unaelewa vile ambavyo wanavifanya. Kwa upande wako umejitengenezea style gani ya muziki wako ambavyo utakuwa unaifanya?
style na style zangu, njia wanazopita wao mimi siwezi kuzipita. Mimi napita njia ambayo mwenyewe najua itanifikisha mahali fulani. Yeah. Naimba mziki tofauti kidogo, yani nachanganya sweet reggae fulani hivi, nachanganya changanya kitanzania kidogo, kiswaga za mbele kidogo hivyo, lakini sipiti tu direct kama wengine moja kwa moja, yani niende tu sijui nitoe, napita njia fulani hivi zake.
Kuhusiana na video, tutaendelea kukuona kwenye video au ndo basi tena?
Kuhusiana na video vixen nimepumzika. Siwezi kusema nimeacha kwa sababu sijui game la muziki liko, yani liko tight vipi mbele.
Kwenye store hauna ngoma za kutosha au?
Kwenye zipo, ngoma zipo za kutosha sana.
Mbona kama hujiamini sasa, kama mguu wako umeweka kiwasiwasi sana.
No, maisha yanabadilika. Lakini naamini nitafika malengo yangu, napenda muziki na na imani utanifikisha sehemu unayotaka. Yeah.
Kwa kwenye video utarudi kama dau likiwa kubwa.
No, yani namaanisha kwamba inawezekana akaimba mdogo wangu, akataka mimi nitokee kwenye video. Siwezi kumkatalia, ndio maana nasema sijaacha kabisa kwa sababu kuna ndugu zangu, kuna marafiki zangu ambao wao pia wanahisi kuna wanatamani kuimba. Yeah, kwa wakitaka mimi nitokee kwenye video, siwezi kuwakatalia, ni watu ambao nimeishi nao siku nyingi. Hivyo ndio maana nasema nimepumzika. Ila ni kwa watu wangu wa karibu. Kwa wasanii tasubiri kidogo.
Wakati unaingia kwenye muziki, ni msanii gani ambaye alikuwa anakupa changamoto zaidi wa kike?
Bado sijaona kwa sasa hivi.
Wote yani wako chini.
Yaani nimeanza kutoa nyimbo, kwa hiyo bado hamna ambaye nashindana naye.
Kuna sio kushindana, yani kuna zile kwamba yani unamuona mtu anafanya muziki afu unasema kwamba huyu nataka siku moja yani niwe juu yake, labda yani nifanye zaidi ambavyo yeye anavyofanya.
Ananiumiza kichwa kwa kweli Vanessa. Vanessa Mdee. Napenda kazi zake na natamani yani nifike ile level na nipite zaidi. Yeah, Vanessa Mdee.
Kwenye approaching za kufanya naye kazi tayari ushafanya au?
Bado ila Mungu atajalia tutafanya. Yeah.
Msafiri mara kwanza wakati unampelekea kazi na anakujua wewe bana ni mtu wa kuonekana kwenye video, ilikuwa yani alichukuliaje lile swala?
Nilimkuta anashoot video, nikamwambia bro, naomba nikusikilizishe muda ambao ule wanapumzika, naomba nikusikilizishe nyimbo. Akamwambia ah, wezi, hebu niache kwanza, we tulia kwanza. Nikamwambia ah, hamna, naomba tu nikusikilizishe nyimbo, mimi naimba, naomba nisikilize hii nyimbo, usikilize hii nyimbo yangu. Ah, haya sawa, nisikilizishe kwenye simu hapo. Nikamwambia sawa, haina shida. Tena nilimwomba au niweke kwenye speaker, kwenye simu tu nisikilizishe. Nikamsikilizisha, alielewa. Yaani nyimbo mimi mwenyewe nilichagua kwanza nyimbo ambayo najua hii nikimpa lazima akae. Kwa ya ni nyimbo nzuri, alisikiliza. Bado sijaitoa ila watu watulie, itatoka tu. Nyimbo yangu ambayo ya kwanza ilinifanya aelewe na anichukue kama msanii.
Wewe ulimpelekea wimbo wa kwanza ambao uliufanya, lakini akakwambia uongezee nyingine au ilikuwaje?
Yaani katika nyimbo nilishafanya mbili tatu huko nyuma zilikuwepo, lakini nilichagua ambayo hiyo hatoikataa, lazima atasema tu yes, hii ndo yenyewe.
Kwa hiyo starter haikuwa starter.
Haikuwa starter, ilikuwa nyingine inaitwa, siwezi kutaja lakini ilikuwa ni nyingine.
Ndio itafuata ni
Hapana, hiyo itakuwa kama ya tatu hivi.
comment za mamodo wenzio ambao mlikuwa mnafanya nao kazi
Za mamodo tunaziona. Kazi nzuri, kazi nzuri na video ananitumia. Sio mbaya, asanteni mamodo wenzangu.
hawajakupinga?
Kama kuna alonipinga ni kwenye nafsi yake, lakini machoni ninavyowaona hamna alonipinga.
Wana support.
Wana support. Yeah, wana support.
Kitu gani sasa ambacho unaweza kuambia mashabiki ambao tayari wameanza kufuatilia kwenye muziki wako?
Ambao mmeanza kunifuatilia, mashabiki, marafiki, ndugu, kaeni mkao wa kula, vizuri vinakuja. Yeah, kaeni tayari, yani vitu vizuri vinakuja, so utani. Yeah, nyimbo kali.
Leo tumekuona pia uko karibu na msanii mwingine wa Msafiri ambaye ametokea Burundi. Kuna utaratibu wowote labda wa kufanya kazi, maana mmekuwa pamoja kwa muda mrefu? Kuna mazungumzo yote ambayo mmefanya ya kufanya kazi pamoja?
Yeah, yule tuko pamoja kwenye tuko kwenye management moja na ni kama marafiki tu sasa hivi tumeonana, tumeongea. Hii ndo mara ya kwanza kuonana, tumeongea, kazi zitafanyika, ya, kazi zitafanyika.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Harakati za Bongo. Yo.